Uko Saudia, umekuliwa pesa na mtu, karibia hapa kwa hii video. Wewe umekula pesa ya Kadama, pia wewe karibia kwa hii video. Hao ndio watu wawili ninawataka katika hii video. Yule mtu mwenye aliwahi fanya kazi yake na jasho yake yote na unatumia mtu pesa na anakula pesa yako. Wewe karibia kwa hii video naweza kuipatia like na ikiwezekana ishare. Na mwenye uko huko wewe umezoea za bure, yani unangojea tu mwingine aende afanye kazi, afanye nini, ang'ang'ane, wewe utumiwe pesa ukule. Karibia hapa juu wewe kwanza ndio ninataka sana. Wewe ndio ninataka sana uweze kuwatch hii video. Usipo watch hii video na ubadilike, jua wewe sasa uko na shida. Guys, watu wamezoea kukula pesa za Kadama, wakiona tu Kadama hakuna kitu anaweza akawafanyia. Ole wenu. Ole wenu wale wenye ambao mmekula pesa za Kadama na mnaona tu mnaendelea vizuri, mko tu sawa, hakuna kitu mbaya inawaepenia. Hey. Wa guys, huyu jamaa mwenye mnaona tu hapo amebeba dogi yenye imekufa. Sasa tunaongea hivi amebeba hiyo dogi for 6 months na aliweza kukufa jana guys. Huyu ni ule mtu mmoja mwenye alikuwa amezoea kukula pesa za Kadama guys. Alikuwa amezoea kukula pesa, mwingine anafanya kazi akituma pesa yeye anakula pesa. We wantu wangu, semeni kimemana kumedhoka. Huyu jamaa alikuwa ameoana na huyo msichana, wakaishi life ngumu sana, so ilibidi msichana yeye akaona wacha aende Saudia afanye kazi ili waweze kujiokoa, kujitoa kwa umaskini. Msichana akaongea na kijana, wakaelewana vizuri. Kijana akasema yeye anabaki na mtoto wantu wangu. So msichana akapanda ndege akaenda kule Saudia akafanya kazi for 2.5 years kama atumi pesa, hiyo pesa anaikusanya. Alikuwa analipwa 39,000. Alikuwa anawatumia kila mwezi shilingi 5,000. Hiyo ingine msichana anaiweka, akakusanya miaka 2.5 guys. So hiyo miaka 2.5 ilipoisha, ikawa msichana akarenew contract na kijana akamwambia, juu una renew contract, mimi ningefikiria tujenge. Juu babangu alinikatia kashamba, tujenge. Msichana yenyewe akaona tu ni vizuri, hiyo ni idea mzuri, akatuma ile pesa yote yenye alikuwa amesave, akatumia kijana. Kijana aliweza kujenga, alafu kila mwezi kuanzia hapo msichana alikuwa bado anatuma pesa. Kijana alipomaliza kujenga, alichukua msichana mwingine akaoa, akaweka ndani ya hiyo nyumba. Na akumalizia hapo wantu wangu, alikuwa anachukua video, anatumia Kadama, anamuonyesha venye yeye ameoa mwanamke mrembo sana na hataki Kadama tena. Kumbukeni Kadama nyumba ndiye alijenga. Kadama kwanza akaona ni kama ni mchezo, ni jokes jokes, juu yenyewe mtu akikaa miaka 2 mwanaume hawezi akakaa bila mtu. Lakini sasa kumbe jamaa ako serious, yeye ameoa na ameoa na hataki kuambiwa kitu. Guys, huyu hey, yeah. Sasa msichana akaendelea na contract yake, akaendelea na contract yake, sasa akaanza kusave tu pesa twake. Kijana akiendeleanga tu kumtumia mavideo vile wanaenda ma outing na msichana, yani anaendelea tu kumuonyesha madharau guys. Kadama kurudi Uganda kwenda pale kwa boma yake kwenye ameoleka na kuambia kijana akamfukuza mbaya mbofu. Alimfukuza na kisha na maana akamnyima hadi mtoto wake. Kadama alitoka hapo kama analia guys, akaenda kwenye alienda. Wa nao Kadama kwenye alienda, nawaambia watu wangu, Mkurunga hakuwadanganya. Yaani kwenye alienda mtu wangu, inasemekana huyu Kadama anasema yeye hata penye alienda alilipa pesa kidogo sana. Nakwambia hey. Huyu msichana mwenye mnaona hapo sasa ndio bibi ya huyu mwenye alikuwa ameoa Ameoleka na huyu jamaa. Jamaa nakwambia alirogwa, alitiwa wazimu na akabebeshwa dogi imekufa. Hiyo dogi ameibeba kwa miezi 6, watu wangu. Dogi inanuka, alali mchana na usiku tu ni kutembea kwa ma street na dogi yake kama inanuka imejaa inzi. Miezi 6 guys, kama huyu jamaa yani anazunguka namna hivyo. Sasa bahati mbaya ama bahati nzuri gari imemgonga akafariki. Sasa Kadama vile ameambiwa hivyo amefurahia na amesema watu wataweza kurespect pesa zao. Wao wanahangaika, hawalali, wanalala wakiteseka, hawana mahali pa kulala. Kwanza anasema yeye alikuwa analala kwa baridi, hata penye alikuwa analala guys, hey. Huyu msichana anasema ile mateso aliona Saudia, angevumilia kuachia huyu mwanaume pesa yake aikule hivyo na amnyang'anye mpaka nyumba yenye alijengea mtoto wake.
Mwasibye mutya?
So hii ni onyo kwa wale ambao mnakula pesa ya Kadama.
Kansubire nti muli bulungi. Finally this younger boy afudde. RIP baby boy, afunye accident, it's confirmed. Omwana afunye accident n'afa. Hey, that is at least far than okubonaabona to that so mwenna abasajja, okufa kw'oyo omwana n'embonaabona gy'abonyeebonyeemu kibawe ekyokuyiga eri ssente z'aba slay queen, as in ba slay kadama, eh? Hey, tusileyingira mu kubonaabona wano. So kale bambi, respect our money. Omulenzi afudde, afunye accident, emmotoka emukubye. So bambi RIP, temutwasamira nno, temutwasamira. Omwana afudde, kyo kyekyo. Era obwedda mwakyogedde dda, naffe twakyogeddeko nti kale okubonaabona bwatyo n'asitula embwa, munne n'amuloga okusitula embwa, at least amussa asinga. Tuli mu malala meereere, mujjukire nti tuli mu lumbe, tuli mu kuziika, tuli mu kuteekateeka kuziika. Simanyi oba enteekateeka yaawa, but mutubuulire tusindike n'ez'okuziika zini. Si mu bubi, naye we struggle a lot, tustrugglinga ye nga buglasses ndaba bulimu obucaafucaafu. Mukategedde ebyaddala omwana afudde, emmotoka emukubye. RIP kataata, Omukama akuwummuze kisa, abalala bakufunirako ekyokuyiga mukwano. Si mu bubi, nze siyinza kukikukola, naate omulala siyinza mugaana kukikukola.
Guys, hope ni onyo kwa wale watu wenye ambao mmezoea kukula za bure. Unajua kuna watu wanakaa huko wanasema hakunangi uchawi, hakunangi. Guys, uchawi iko. Uchawi iko guys. Na kama umezoea kukula za bure, my friend, kama umezoea kukula za bure na kama umekula na hujafanyiwa kitu, shukuru Mungu. Na usione kama huwezi fikiwa. Utakuja kukula za mtu mubaya. Utakuja kukula za mwenye azikuliwangi. Utakuja kukula za mtu mwenye ambao utaregret, familia yako yote waregret. Juu kuna watu wakoko wanasema ai, hey. Nawaambia uchawi iko guys. Uchawi iko. So wewe kama uko huko umeweza kukula pesa za Kadama, endelea. Endelea kukula mama. Lakini jua mwanaume, jua ipo siku. Kunayo siku guys. We siku iko, mimi siwafichi, siku iko. Uko huko umeweza kukula pesa ya Kadama? Umeweza kukula pesa ya Kadama? Wewe kula kabisa. Lakini siku yako ikifika, nawaambia guys, mambo ikibadilika, Kadama akikasirika, Kadama akikasirika si kuzuri hata guys. Sio kuzuri. Watu wanatesekea kule Saudia. Wewe unachukua pesa yake unaanza kukula. Wewe unataka tu hey, ano, hey, yee. Sasa huyu naye amekuwa funzo kule Uganda. Amekuwa funzo. Yani wote wenye ambao wamezoea kukula hiyo pesa ya Kadama saizi wanashtuka. Hey, na bado guys,